Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amepokea ripoti ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali CAG pamoja na TAKUKURU kwa mwaka wa fedha 2023-2024 mapema hii leo Ikulu hapa jijini Dar es Salaam. Katika ripoti hizo, CAG Charles Kichere amesema baadhi ya mashirika yamepata hasara ikiwemo shirika la reli Tanzania TRC lililopata hasara ya shilingi bilioni 224, shirika la mawasiliano Tanzania TTCL ambalo limepata hasara ya bilioni 27.78 na kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL ambayo imepata hasara ya bilioni 99.8.
Mheshimiwa Rais, lakini katika kipindi hicho hicho cha mwaka wa fedha 2023/2024 mashirika kadhaa yaliendelea kupata hasara, jambo linaloashiria uwepo wa changamoto za kiutendaji na kiuongozi. Hali hii inahitaji ufuatiliaji wa karibu na kuchukuliwa hatua za haraka za kiusimamizi ili kuhakikisha mashirika hayo yanafikia viwango vya tija na ufanisi vinavyotarajiwa. Shirika la Reli Tanzania lilipata hasara ya shilingi bilioni 224 ikilinganisha shilingi bilioni 102 mwaka uliopita. Hasara hii ilichangiwa na kupungua kwa mapato ya usafirishaji kutokana na uhaba wa vichwa vya treni na mabehewa, pamoja na mvua kubwa iliyosababisha kufungwa kwa njia kwa miezi minne. Shirika lilitumia kiasi cha shilingi bilioni 29.01 ikiwa ni ruzuku kutoka serikalini. Kama ruzuku hizi zisingetolewa, shirika lingepata hasara ya jumla ya shilingi bilioni 253. Ni muhimu kuzingatia kuwa taarifa hii haihusu kipindi kilichoishia, inahusu kipindi kilichoishia tarehe 30 Juni 2024 kabla ya kuanza kutumika kwa treni ya Standard Gauge kwa maana SGR. Mheshimiwa Rais, shirika la ndege Tanzania, kampuni ya ndege Tanzania. Mheshimiwa Rais, kampuni ya ndege Tanzania ilipata hasara ya shilingi bilioni 91.8 ikiwa ni ongezeko la asilimia 62 kutoka shilingi bilioni 56.6 mwaka uliopita. Hasara hii ilitokana na gharama kubwa za matengenezo ya ndege na hitilafu za injini ambapo ndege za aina Airbus zilikaa muda mrefu bila kufanya kazi zikisubiria injini. Pia shirika lilitumia kiasi cha shilingi bilioni 99.8 ikiwa ni ruzuku kutoka serikalini. Mheshimiwa Rais, kama ruzuku hii isingetolewa, hasara halisi ya shirika la kampuni ya ndege ingefikia shilingi bilioni 191.6.
Baada ya kuwasilishwa kwa ripoti ya TAKUKURU na CAG na kuelezwa changamoto ambazo zipo katika taasisi na mashirika ya serikali, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kufanyia kazi mapendekezo na maoni ambayo yametolewa.
Niseme kwa ujumla kwamba ni matumaini yetu kwamba taasisi hizi mbili, mdhibiti na msimamizi wa hesabu za serikali na TAKUKURU, zitaendelea kufanya kazi kwa uadilifu mkubwa na uzalendo wa hali ya juu kwa manufaa ya taifa letu. Sisi upande wa serikali tuko tayari kuendelea kufanyia kazi maoni na mapendekezo yaliyotolewa ndani ya taarifa hizi mbili. Tutasikiliza vizuri, tutafuatilia vizuri mjadala wa Bunge kwenye taarifa ya mdhibiti na mkaguzi wa hesabu za serikali, lakini pia kwa taarifa ya TAKUKURU tutakwenda kufanyia kazi vizuri yale yote ambayo yameelezwa kule, ili hatimaye tuweze kujenga utawala bora ndani ya nchi yetu. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba taarifa mbili hizi nimezipokea na nitafanya kazi ya kuwasilisha bungeni kwa ile ambayo inakwenda bungeni na kuzifanyia kazi ipasavyo pale maoni na mapendekezo yaliyotolewa yatakapowasilishwa kwetu.
Hayo ndio yaliyojiri katika Ikulu ya Dar es Salaam. Studioni naungana naye mchambuzi wa masuala ya uchumi Walter Nguma, tukiangazia machache kuhusiana na ripoti hii. Walter, karibu sana.
Asante sana.
Tuanzie kwenye haya mashirika ambayo yamekuwa yakipata hasara kama kila uchwao, unaweza kusema, sivyo?
Yeah.
Changamoto hasa huwa ni nini?
Kwa kweli kwa ripoti hizi ambazo tumezipokea leo, kwa kweli ni ripoti ambazo zinahuzunisha sana. Ni ripoti ambazo kwa kweli sio nzuri. Ni ripoti ambazo zinatuonyesha ni kwa namna gani ambavyo mashirika haya ya kiserikali ambayo tulitegemea kwamba yangeweza kusaidia serikali yanaendelea kufanya hasara. Na ukiangalia mashirika haya yanapata hasara kubwa kwa sababu mbili. Ya kwanza ni kutokana na uongozi.
Uongozi ambao sio mzuri kwenye haya mashirika, ambao kutokuwa na uongozi madhubuti na uongozi ambao ni mzuri kwa haya mashirika ndiyo yanayopelekea utendaji kwenye haya mashirika kuwa ni mbovu. Utendaji ukiwa ni mbovu, maana yake ni kwamba ndiko ambako hasara zote hizi zinaweza kuonekanika, kwa sababu uongozi hauko vizuri, utendaji hauko vizuri, maana yake ni kwamba mianya mingine yote inaanza kuonekana huko. Maana yake ni kwamba anayeweza kupiga bilioni 2 atapiga, atakayeweza kupiga bilioni 200 atapiga, atakayeweza kupiga. Kwa hiyo kila mtu anaweza kujifanyia vile anavyoweza kufanya kutokana na kwamba tayari kumeshakuwa na uongozi ambao hauko vizuri. Kwa hiyo unaenda kuathiri moja kwa moja kwenye utendaji. Unajua Crown inaweza ikawa iko vizuri au ikawa vizuri kutokana na uongozi jinsi ulivyo. Uongozi ukiwa mbovu, maana yake ni kwamba utendaji huku chini utakuwa ni mbovu. Ndicho kinachoonekana kwenye hizi taasisi za kiserikali au haya mashirika ya kiserikali, kwa sababu mahasara yote haya ambayo wameyatengeneza sio hasara ambazo tunazisikia leo wala jana. Ukiangalia anachokisema CAG ni kwamba hasara hizi zimekuwa zikiongezeka, kwamba mwaka jana ripoti iliyopita ilikuwa inakuonyesha kwamba hasara imepanda kwa kiwango fulani, lakini hii unaambiwa imepanda kwa asilimia kadhaa. Maana yake ni kwamba unaweza kuona kwamba hatujawa na ule userious wa kutosha kwenye kusimamia mashirika haya. Kupe mfano mzuri. Mashirika haya ya ndege, kuna wakati, kwa mfano nikupe mfano wa shirika la ndege. Kuna wakati shirika hili lilitengeneza hasara, tukasema kwamba shirika hili ni kwa sababu ni jipya na hivyo lakini baadaye nakumbuka nikawa nazungumza kwenye media moja, nikasema mashirika haya lazima yatizamwe, yaangaliwe, wataalamu waliopo kwenye haya mashirika ni watu gani, kwa sababu na za chini chini nilikuwa nishajua kabisa kwamba kwenye haya mashirika kuna watu ambao wapo lakini hawastahili kuwepo kwenye haya mashirika. Alipokuja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan akaunda tume ya kuchunguza shirika hili, lakini akagundua kwamba kule kwenye lile shirika kulikuwa na watu ambao walikuwa hawana sifa za kufanya kazi kwenye shirika la ndege. Lakini cha kushangaza ni kwamba nashindwa kuelewa kwamba ni kwa sababu gani bado linaendelea kuleta hasara kubwa namna hii. Na ukiangalia wakati mwingine kuna uzembe wa hali ya juu ambao pengine ni kwa sababu wanaona hili ni shirika la serikali, sio mali yangu, sio mali ya mtu fulani. Kwa hiyo watu wanajifanyia vile wanavyotaka kujifanyia, yani ule uchungu haupo.
Kabisa. Walter, mara nyingi CAG akishatoa hii ripoti yake, tuna serikali inaahidi kwamba itafanyia kazi, lakini inapokuja mwaka mwingine mambo yanakuwa yale yale. Tunakwama wapi sasa?
Ukija kuangalia mara nyingi hakuna wakati ambapo mapendekezo ya CAG yameweza kufanyiwa kazi hata kwa asilimia 40. Mara nyingi huwa ni chini ya hapo. Na hiyo ndio ambayo inapelekea mikwamo mingi sana, kwa sababu anayetuhumiwa ndiye anayetakiwa kufanya marekebisho. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwisho wa siku mtuhumiwa hawezi kujihukumu peke yake. Lakini ingelikuwa kwamba tunafanya mabadiliko ya kutosha, maana yake ni kwamba tungekuwa tunaweza kuona kwamba yale mapendekezo ambayo yanatolewa na CAG yanafanyiwa kazi. Lakini kama huyu ambaye amepewa hati chafu bado ni huyo huyo ameendelea kuwepo kwenye nafasi, au huyu aliyepewa hati chafu ndio anatolewa kwenye shirika hili anapelekwa kwenye shirika lile, unadhani haya mapendekezo yanaweza kufanyiwa kazi? Hayawezi kufanyiwa kazi. Kwa hiyo inakuwa ni business as usual, jambo ambalo kwa kweli linaendelea kutia uchungu na hasara kubwa sana kwa serikali. Na nikwambie, kama isingelikuwa ni ruzuku ambayo serikali inaichukua na kuweka kwenye haya mashirika, maana yake ni kwamba haya mashirika yote haya ingewezekana baada ya miaka miwili mitatu yangekufa yote. Kwa sababu ukiangalia haya, kama sio fedha ambazo serikali iliamua kuchukua kwenye mfuko wake na kupeleka kwenye haya mashirika, maana yake ni kwamba haya mashirika yangekufa, jambo ambalo sio zuri, kwa sababu hizi fedha ambazo serikali inazichukua na kupeleka kwenye haya mashirika hazikupaswa kupelekwa huko. Haya mashirika ndio yanapaswa kutoa gawio kwa serikali, lakini sasa serikali tena ichukue fedha zake ipeleke kwenye haya mashirika. Hizo fedha zilitakiwa zichukuliwe zipelekwe kwenye hospitali, vituo vya afya, ziongezwe kwenye bajeti ya maji, ziongezwe kwenye madawa na maeneo mengine kadhalika na kadhalika. Sasa hivi angalia, Trump kule ameshazuia madawa, lakini hapo hapo unaambiwa kwamba shirika la serikali kwa mfano hili linalotumika kutengeneza madawa linapata hati chafu. Maana yake ni kwamba unapata picha gani? Kwamba hata hili la Keko sasa ambalo liko hapo Keko na lenyewe pia na lenyewe hatuwezi kulitegemea kuweza kupata hata barakoa, kwa sababu tayari kuna ufisadi ambao Unafanyika huko. Unajua ufisadi wa nchi hii una namna fulani hivi, unapamba pambwa, unapakwa rangi, unayumbishwa yumbishwa, lakini ufisadi kama upo unapaswa kushughulikiwa. Ninaamini kwamba kama rais amesema kwamba jambo hili watakwenda kulishughulikia, wataenda kulifanyia kazi, ninaamini kabisa kwamba tunaweza tukatoka hapa na kitu kizuri. Angalia leo TAKUKURU wanakuambia tumeweza kuokoa zaidi ya bilioni 30, kwamba hizi watu walikuwa wazipige, kwa hiyo wakaweza kuziokoa. Hebu tujiulize, hawa waliokuwa wanaiba hizi bilioni 30 wako wapi? Hawa ambao walikuwa wanatorosha hizi fedha wako wapi? Leo hii tunaambiwa kwamba unaenda kwenye halmashauri kadhaa, unaambiwa kwamba kuna fedha kiasi fulani hazikupelekwa kwenye benki. Wako wapi? Inawezekana tunazungumza hapo, wako kazini au ndio wanatoka kazini wanaenda kula futari sehemu sasa hivi. Na wako na wanajisikia huru kabisa, hawaoni kama vile wametenda kosa, wanaona kama vile hii ni ajali kazini kama ajali nyingine. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni makosa ambayo tunayafanya kwa kuweza kuendekeza watu wale wale kuendelea kubaki kwenye nafasi zile zile. Lakini kwambie, ingelikuwa mimi ni rais, mimi sio rais, ningelikuwa nadhani leo ningetangaza ajira mpya nyingi sana. Kwa sababu kuna watu ukiangalia, kwa sababu wizi wa serikali haufanywi na mtu mmoja, ni chain. Kwa hiyo ukishakuta kwamba katika serikali kumeshakuwa na chain ya ubadhirifu, maana yake ni kwamba hiyo unapaswa kuingoa. Ukiiacha, maana yake ni kwamba wataona umewaogopa na wataendelea kufanya hivyo kila wakati.
Walter, kwa haya unayopendekeza kwamba rais achukue hatua ama labda angetangaza ajira mpya, unadhani yanaweza kuwa mwarobaini na labda siku moja kama haya unashauri yakatekelezwa, haya mashirika yanaweza kujiongoza kwa faida?
Nikwambie mfano mzuri, ukienda mataifa ambayo yanafanya vizuri, tukupe mfano mzuri, mataifa rafiki, nenda labda China, nenda Japani, nenda kwenye mataifa ambayo yako vizuri ambayo ni marafiki zetu. Kwa nini wanafanya vizuri? Wanafanya vizuri kwa sababu huwa hawaendekezi mtu ambaye ni mbadhirifu wa mali za umma. Hawamwendekezi fisadi hata siku moja. Hawamwendekezi mla rushwa hata siku moja. Na ndio maana unaweza kuona kwamba hizi serikali zimeweza kupiga hatua na zikaweza kusonga mbele. Tutakuwa tunazungumza maendeleo, tutazungumza dira za taifa, tutazungumza bajeti, tutazungumza mambo yote. Lakini kama kutaendelea kuwepo na hawa virus ambao ndio mafisadi na wala rushwa katika serikali na katika taasisi hizi, hakuna namna ambavyo tunaweza tukapiga hatua. Hakuna namna ambavyo tunaweza tukaona mabadiliko hata siku moja. Haiwezekani. Leo hii tunaona kinachofanyika kule Marekani kutokana na serikali, kile ambacho kinafanywa na Bwana Trump. Yote hiyo pia ni kwa ajili ya kwa sababu kulikuwepo na tayari mafisadi wameshatengeneza mizizi yao, wameshatengeneza mikakati yao, mipango yao.
Walter.
Tayari utakuwa umetengeneza uongozi madhubuti, lakini vile vile utakuwa tayari umekwisha angalau utendaji kwenye mashirika utabadilika, kuacha kufanya kazi kwa mazoea haya ambayo tunayaona hivi sasa. Nikanatoa mfano nasema kwamba hata kule Marekani sasa hivi wanafanya mabadiliko, na mabadiliko siku zote yana maumivu. Ukifanya mabadiliko katika sehemu ambayo watu walikuwa wanachota mafedha, watu walikuwa wanaiba fedha, maana yake ni kwamba kuna ambao hawatapenda, lakini itakuwa imelisaidia taifa hili kuweza kusonga mbele. Sasa hivi nikupe mfano mzuri. Tazama, tuna deni la taifa limefikia trilioni 97 nukta kadhaa, lakini leo kuna bado unaweza kuona ripoti chafu ya namna hii. Unajiuliza fedha za kulipa hili deni linatoka wapi? Kama tunakopa fedha kwa ajili ya reli, alafu kwenye reli kunatengeneza hasara, maana yake ni kwamba unaweza kuona kwamba ni kwa namna gani ambavyo tuko kwenye hali mbaya. Sasa fedha za kuja kulipa hili deni la taifa zinatoka wapi? Lakini hapo hapo unaambiwa kwamba fedha eti maamuzi yameshafanyika, fedha za Tegeta escrow zinatakiwa zirudishwe, lakini mpaka leo hazijawahi kurudishwa. Sasa maana yake ni kwamba hizi fedha ni nani akazirudisha? Wananchi waende mitaani wakazikope au wafanye nini? Kwa sababu kama bilioni 380, bilioni 392 za escrow mpaka leo, tokea tumesikiliza habari ya escrow, niko shule mpaka leo tunaendelea kusikia habari hiyo hiyo. Hebu fikiria kama taifa tunakwenda wapi? Tunahitaji mabadiliko makubwa katika mashirika haya. Kama mashirika haya yanatengeneza hasara, basi tuweze kufanya maamuzi magumu, kwa sababu haiwezekani leo mpaka kesho tunasikiliza habari ya TTCL wanatengeneza hasara.
Sasa Walter, ukitoa serikali, manake hata hawa waajiriwa ambao wanasababisha hizi hasara ndio walioaminiwa.
Wafanye nini na wao kwa upande wao wa uwajibikaji? Manake raia namba moja amewaamini akaamini kwamba wanaweza kumsaidia, lakini wamesababisha hasara.
Cha kwanza, hao waliotengeneza hasara na wakatuhumiwa kwenye hii ripoti ya CAG, wanachoweza kutusaidia cha kwanza ni kujiengua kwenye nafasi zao, ili watu wenye uwezo waweze kushika nafasi hizo na kuweza kuyasimamia mashirika haya yakaweza kuwa na tija kwa taifa, kwa sababu kama wao wataendelea kuwepo, na wengi hawa ukienda kuangalia wana sifa moja kwamba wana uzoefu kazini, lakini uzoefu walionao ni wa wizi na kuliingizia taifa hili hasara kwa miaka na miaka. Kwa hiyo namna ya kulisaidia hili taifa kwa sasa kwa hawa, mojawapo ni kujiengua kwenye nafasi zao, ili watu wenye uwezo na sifa na wenye uchungu na rasilimali za nchi hii na wenye uchungu na fedha za walipa kodi wa taifa hili wakaweza kuingia ofisini na kufanya kazi. Lakini vile vile namna nyingine ni kuhakikisha kwamba hawa watu wanawajibishwa. Ukiwawajibisha hawa, maana yake ni kwamba wengine utakaowapa nafasi ya kuwa kwenye hizi ofisi watatambua wajibu wao. Lakini kama tukiwachekea, tutaendelea kuvuna mabua.
Narudi kwako Walter. Awali tulizungumza na Dr. Hildebrand Mrema Shayo akitupa pia tathmini yake kuhusu yaliyobainishwa katika ripoti ya CAG. Dr. Shayo ni mtaalamu wa uchumi na yeye kama Walter.
Sasa umesema ni kitu gani kifanyike ili kupunguza hizi hasara? Sasa kwa kuwa muda ni mfupi, hatutaweza kwenda kwenye mashirika yote, lakini niseme tu kwa upande wa shirika ya mashirika haya ya umma kwa ujumla wake kuna mambo kama matano. Swala la kwanza ni kuhakikisha kuboresha mifumo ya ndani. Naposema kuboresha mifumo ya ndani, kuimarisha utawala bora na kuweka uwazi hasa katika matumizi ya fedha. Hicho ni kitu cha kwanza na kitu muhimu sana. Pili, kuimarisha uangalizi wa usimamizi na mifumo ya kuhakikisha kufuata taratibu na sheria. Mashirika haya yanatakiwa yafuate taratibu na sheria. Tatu, kuendelea kujengea wafanyakazi uwezo.
Ni tathmini yake Dr. Shayo hiyo, na narudi kwako Walter. Tumeona deni la serikali pia limeongezeka na kufikia sasa trilioni 97.35. Kunapokuwa na ongezeko la deni kama hili, inatoa taswira gani kwenye uchumi wa nchi yetu, na je, athari zake ni zipi kiuchumi?
Jambo la kwanza ambalo naweza kusema ni kwamba kukopa sio dhambi. Lakini dhambi inatokea pale ambapo unautumia mkopo huo ndivyo sivyo. Lakini kama ukiuelekeza mkopo katika maeneo husika, kwamba umekopa kwa ajili ya barabara na ukaenda kujenga barabara, na barabara hizo zikatumika na zikaweza kuleta tija katika uchumi wa nchi, maana yake ni kwamba umekopa vyema. Lakini vile vile mkopo una kazi kubwa ya kusukuma maendeleo kwa kasi zaidi, kwamba badala ya kusubiria tukusanye trilioni 97 ili tufanye kazi, tunakopa sehemu ili tuweze kuzifanya hizo kufanya hilo jukumu kwa kipindi cha muda mfupi zaidi. Lakini kama ikitokea kwamba tunakopa tu alimradi, maana yake ni kwamba hiyo itakuwa ni shida. Lakini naamini kwamba mikopo mingi ambayo ilikopwa ilipelekwa katika shughuli za kimaendeleo. Kama ilitumika tofauti na hapo, maana yake ni kwamba hilo litakuwa ni tatizo lingine. Lakini kama zilipelekwa katika lile lengo kusudiwa, basi ninaamini kabisa kwamba tuko mahali salama. Lakini vile vile deni la taifa ni kiashiria cha kwamba uchumi wa nchi pia na wenyewe unafanya vizuri, kwa sababu huwezi kukopesheka tu kama huwezi kukopesheka kama nchi yako haifanyi vizuri kwenye uchumi, kwa sababu lazima waangalie vigezo hivyo kwamba nchi yako makusanyo yake, mapato yake yako vipi, lakini pia kasi ya maendeleo katika nchi husika ikoje, ndipo ambapo wanaweza kukupatia mkopo. Mkopo huu unakuwa mwarobaini pale unakuwa ni mwiba mchungu pale ambapo mtakopa fedha na mkaenda kuzitumia katika shughuli za anasa, kwa maana ya kwamba matafrija, masemina yasiyokuwa na tija, safari zisizokuwa na tija, kuongezeana mishahara kusipokuwa na faida. Huko ndiko ambapo kunaweza kupelekea mikopo hiyo kuweza kuwa mwiba mchungu kwa wananchi, hasa walipa kodi, kwa sababu fedha hizi hazitalipwa na rais, hazitalipwa na waziri mkuu, hazitalipwa na mawaziri wala sijui nani.
Fedha hizi zitalipwa na Watanzania wote, sio fedha. Kwa hiyo hizi fedha, kodi hizi tunazolipa, ukinunua pipi, ukinunua karanga, ukifanya nini, ndizo ambazo zitatumika kulipa deni hili. Sasa kama deni hili likikua na ikawa yale malengo ambayo yalikusudiwa kwenye miradi hii kutokana na ambayo imepitia hii mikopo, maana yake ni kwamba wananchi wataingia kwenye maumivu makubwa. Lakini pia lazima tuendelee kuchukua tahadhari katika mikopo ambayo tunaendelea kuchukua. Tusifurahie hata kama tuna zile sifa za kuendelea kukopesheka, lakini lazima tuende kwa tahadhari, kwa sababu wale ambao wameshakumbwa na kadhia hii ya mikopo mikubwa wawe funzo kwetu. Tusije tukafika walikofika Uganda, tusije tukafika walikofika Kenya, tusije tukafika walikofika wengine. Angalau tuendelee kuwa kwenye safe side, tuwe upande ambao ni salama zaidi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tukikopa tuwe na uhakika kabisa kwamba tunachokikopa tuna uwezo wa kukirejesha, lakini vile vile tunakitumia vizuri ili katika wakati ule wa kurejesha tusiwe na maumivu makubwa.
Sawa, kwenye channel yetu ya YouTube Aisha Mwanyeru ametuandikia, anasema huko serikalini kila mtu anakula kazi kwake, eh? Anasema mashirika ya kiserikali kila mwaka yanapata hasara, kwa nini wasisimamishe kazi au kuwafukuza kabisa? Nadhani hapa anaungana na Walter kile ambacho umesema. Definitely ndo anajiita hivyo, anasema hii imeniuma sana, hii imeniumiza sana. Serikali inadaiwa trilioni. Hii ndio Tanzania, nchi yenye amani. Nadhani umelitolea ufafanuzi vizuri sana hilo Walter. James Mlonga anasema serikali ya Tanzania ijiboreshe katika kusimamia maslahi ya fedha za wananchi. Nataka kuuliza kitu kwenye haya mashirika ya ndege. Air Tanzania inapata hasara. Nimefuatilia pia Kenya, nimeambiwa KQ, nimeona KQ nayo imepata hasara. Ethiopian Airline nayo ni vivyo hivyo. Haya mashirika ya ndege yana kasumba gani?
Moja ya kitu ambacho tunapaswa kujua ni kwamba mashirika ya ndege huwa mara nyingi hayatengenezi sana faida, lakini vile vile hayapaswi kutengeneza pia hasara kubwa. Tunasema hayatengenezi sana faida kwa sababu ya namna ambavyo yanaendeshwa, lakini vile vile ukija kuangalia ni kwamba mashirika haya yanakuwepo mahususi sana kwa ajili ya kuweza kuzisaidia zile sekta nyingine za kiuchumi kuweza kufanya vizuri, kwa maana ya kwamba sekta kwa mfano za uwekezaji, sekta za kilimo, masuala ya utalii na mambo mengine kama hayo. Hizi zinakuwa zinasaidia kwa kiwango kikubwa, kwamba hizi zinakuwa ni daraja za kuweza kuunganisha hizi sekta za kiuchumi na soko lile la kimataifa. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya haya mashirika, lakini wakati mwingine service na namna ya kuyahudumia mashirika haya yanahitaji gharama kubwa sana, na ndio maana usipokuwepo na watu ambao ni waadilifu kwenye mashirika haya unaweza ukapata hasara kubwa sana kama huna watu waadilifu. Na shida kubwa ni kwamba mashirika haya ya umma, kwa mfano hiyo ATCL, bado wanaendelea kutegemea ruzuku kutoka serikalini. Hapo ndiko ambako uzembe mkubwa unatengenezwa kwenye haya mashirika. Na niseme moja ya uchochoro mkubwa wa upigaji kwenye haya mashirika ya umma ni ruzuku. Watu wengi wanaegeshea kwenye ruzuku kwa sababu wanajua kabisa kwamba ruzuku itakapoingia basi hapo ndio namna ambavyo tunaweza tukapata ulaji wetu. Kwa hiyo ni vizuri pia kuweza kuangalia swala pia la ruzuku kwenye haya mashirika.
Tuangalie kwenye hili swala la rushwa labda na ufisadi. Unaamini unaanza baada ya watu kufika ngazi za juu ama kuna uwezekano hata wale wa mapokezi, madereva, kuanzia hii ngazi ya chini na wao wanakuwa hawana miiko ya utumishi?
Wanasema ukitaka kujua tabia ya mzazi, ukitaka kujua tabia ya mtoto, tizama wazazi wake. Na wakati mwingine wanasema kwamba tabia ya mtoto ina reflect tabia za wazazi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba huyu mtu wa chini akianza kula rushwa, akianza kufanya ufisadi, maana yake ni kwamba hata kule juu bosi wake atakuwa na hizo tabia. Kwa hiyo ina maana kwamba anajua kabisa kwamba hakuna wa kumnyoshea mwingine kidole, kwa sababu tayari wewe pia una machafu yako. Kwa hiyo huwezi kumnyoshea kidole huyu mdogo ambaye yuko huku chini. Ndio sababu unakuta kwamba wanaokula rushwa sio tu walioko kule juu, hata hawa huku chini. Lakini hawa huku chini wanakuwa na uthubutu kwa sababu tayari wale kule juu wameshaonyesha mfano ambao sio mzuri. Kwa hiyo hiyo ndio ndivyo hiyo kansa ilivyo kwenye huu ulaji wa rushwa kwenye haya mashirika ya umma. Ndivyo hii kansa ilivyo kwenye mashirika, kwenye hizi halmashauri, kwa sababu haiwezekani uniambie eti kwamba umekusanya fedha and then hujazipeleka benki. Umezipeleka wapi? Na bado unaendelea kuja kazini.
Kwamba unakusanya fedha kutoka kwa wananchi, kutoka kwenye kodi mbalimbali na hujazipeleka benki.
Walter, kidogo.
Mzizi huu wa rushwa huu unatambaa hivyo, unakuta kwamba mwisho wa siku shirika zima kila mtu anatafuta sehemu apige wapi. Yani nipige wapi, nipige kwenye stationery, nipige kwenye nini, kwa sababu ameshaona kila mtu hapa ofisini, kila mtu amepiga, na kila mtu anavyopiga labda anajifanyia vitu vyake. Mimi sasa hivi ninamiliki nyumba 10. Sasa hivi nina lile jengo naloliona ukiwa unapita kwenda Victoria, lile ni la kwangu, lile ni la mkurugenzi. Amelipataje kwa mshahara milioni 5? Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba mwisho wa siku watu wameshatengeneza mizizi mikubwa ambayo wameshatengeneza kansa kubwa kwenye haya mashirika. Na ukitaka kuleta mabadiliko kwenye mashirika, kuna mabadiliko makubwa sana ambayo unapaswa kuyafanya. Na ukitaka kufanya haya mabadiliko usimwangalie mtu usoni. Kwa sababu wengi ukiwaangalia unaweza ukadhani ni watakatifu. Hata kanisani wanakaa viti vya mbele. Hata sasa hivi wanafurutisha, wanatoa futari. Hawa waliotuibia hizi fedha wanatoa futari ya bure kabisa. Wanafuturisha, wengine wanakaa kanisani ndio wanaotoa sadaka kubwa, wanaosaidia ujenzi wa makanisa na vitu vingine. Lakini hizi fedha ni chafu, ni fedha za ufisadi.
Sawa, Walter, niambie sasa kiutaalamu, kiuchumi, tunaweza kufanya nini ili kudhibiti huu ufujaji wa fedha katika mashirika na sekta mbalimbali?
Jambo moja kubwa la kwanza, tunasema kwanza lazima tuangalie sheria zetu zinazosimamia mashirika haya, hususan kwenye masuala ya fedha. Tuweze kuziangalia, tuone ni wapi ambapo hawa watu wanatumia mianya hiyo kwenye kupiga hizo, kwa sababu haiwezekani useme kwamba leo hii hati safi zimefikia 99%, lakini bado tuna haya mambo ya ufisadi na hasara kubwa namna hii. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba ni sheria gani ambayo wanaitumia katika kuweza kufanya kupiga hii mianya ya rushwa jinsi ambavyo tunaiona hivi sasa. Lakini lazima tubadilishe baadhi ya mifumo. Mifumo hii ya kianalojia kwamba tunasubiria mtu apeleke pesa benki, hii bado itaendelea kutupa hasara kubwa. Lazima tuweze kuona kwamba hivi sasa tunatumia hii mifumo ya kidigitali, tuondokane na ile analojia, tuende na hii digitali ili kuweza kuweka safe zaidi hizi fedha za walipa kodi na zikaweza kwenda kutumika vizuri. Lakini jambo lingine pia, watu wote wanaotuhumiwa kwenye masuala ya ufisadi na rushwa na upotevu wa fedha na kutia hasara katika serikali wawajibishwe. Ile mahakama ile ya mafisadi ifanye kazi yake ili angalau kuweza kuweka vitisho kwa wanaoingia serikalini. Sasa hivi kila mtu anajipanga kwenda serikalini kupiga. Hiyo sio ishara nzuri. Ni ishara mbaya sana kwamba leo hii kuna mtu ambaye yuko tayari aache kazi kwenye sekta binafsi anayolipwa labda milioni 7, milioni 8, lakini aende serikalini akalipe milioni 9, akalipe laki 9 au milioni 1, lakini akijua kabisa kwamba nina uwezo wa kwenda kupiga mafedha mengi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwajibisha hawa watu ili kuweza kuweka utisho kwa hawa wengine ambao wanataka kwenda kufanya ufisadi ndani ya serikali. Kwa hiyo lazima tufanye mabadiliko hayo na lazima watu hawa wachukuliwe sheria ili angalau fedha hizi za Watanzania ziweze kulindwa. Lakini jambo lingine, lazima tuangalie mashirika haya, kwa sababu lazima tuone hawa tuliowakabidhi haya mashirika ni watu wenye uwezo, ni watu wenye sifa, ni watu ambao wanaweza kwenda na kasi ya ulimwengu wa leo jinsi ulivyo. Isije ikawa tu ni mtu amesoma Harvard ya 98, kuna Harvard ya mwaka 2023. Kwa hiyo lazima tuone kwamba hawa watu wanaweza kwenda na haya mabadiliko ambayo yapo katika ulimwengu wa leo. Tusikumbatie watu wale wale alimradi tu kwa sababu amekwepo serikalini kwa miaka 15, kwa miaka 10, kwa miaka 20, 30. Haitoshi. Watu wenye vipawa na karama wanazaliwa kila siku na Mwenyezi Mungu anawaleta hao watu kwa sababu maalum. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba rasilimali watu tulionayo katika nchi tunaitumia to the maximum, tunaitumia vya kutosha ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko katika nchi yetu na vile vile kuweza kufanya haya mashirika ya umma yakaweza kuleta tija kwa taifa letu, na mwisho wa siku tukaweza kuondokana na hasara ambazo tunazo mpaka hivi sasa.
Walter, umetoa suggestion ama pendekezo kwamba wafanyakazi kwenye haya mashirika ambayo yana hasara ama taasisi ambazo zina hasara watupishe. Unaamini kuna wafanyakazi wasafi serikalini ambao wanaweza kuendesha walau hata mashirika matatu?
Yes, wapo. Kuna wafanyakazi ambao ni wazuri sana. Kuna wafanyakazi ambao maisha yao hawajayaweka katika na wamemshikilia Mwenyezi Mungu. Wanaamini kwamba kile ambacho wanakipata ndicho ambacho Mwenyezi Mungu amewapangia. Lakini kuna wengine ambao Ndio hao ambao tunawazungumza, ambao wanatuingiza kwenye haya mahasara ambayo tunayaona hivi sasa. Watu ambao ukiwaangalia katika nyuso utaona kama vile wana hofu ya Mungu, lakini ndani ya nafsi zao ni mbwa mwitu. Wanachukua fedha za umma wanazitumia ndivyo sivyo. Kwa hiyo lakini kwenye serikali wako watu wazuri, na hao watu wazuri saa nyingine ndio wanaopigwa vita. Wanapigwa vita kutokana na kwamba wanaonekana ni waoga, hawapandishwi juu, wanabaki hapo hapo. Baadhi ya mission mbalimbali hawahusishi kwa sababu wanaonekana kabisa kwamba huyu atakuwa ni shida kwetu, huyu kashika sana dini, huyu kashika sana mambo ya Mwenyezi Mungu, atatuwekea vizingiti vingi. Kwa hiyo unakuta kwamba mara nyingi wenyewe wamekuwa maskini ya Mungu, ni watu ambao wamekuwa ni wa kawaida sana, na wakati mwingine wanaumia sana wanapoona kwamba mashirika yanafanya vibaya, alafu tukigurusha lile jiwe tunawagonga wote, lakini wenyewe wakijijua kabisa kwamba ni watu safi, na kwa kutokana na usafi wao hakuna namna wataendelea kubaki salama, kwa sababu mtu kiwa safi siku zote itajulikana tu.
Walter, nakushukuru sana, asante kwa kuja kutupa tathmini yako.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.